Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vinawapita vijana ni taarifa, na wanasema taarifa huwa zina nguvu sana, ama information is power. So kama ukipata taarifa unakuwa katika nafasi nzuri ya kujifunza vitu vingi. Leo kuna mchongo ambao kwenye Kona ya Vijana nataka nikuletee. Huu ni mchongo wa hisa ama soko la hisa, ambao kuna namna ambayo vijana wamekuwa wakisikia na pengine wanaogopa kwamba hisa labda ni jambo fulani ambalo ni zito ama gumu ambalo wao hawawezi kulifanya ama hawawezi kushiriki kwenye eneo hilo. Karibu sana kwenye Kona ya Vijana. Hapa ni mahali ambapo anakufaa kijana. Hili ni chimbo ambalo linakupa maarifa na kukufanya upate madini ambayo yatakusaidia unapokuwa unajitafuta ama unapambana ili kujikwamua kiuchumi. Mimi ni Ezekiel Shamakala na kukaribisha hapa. Unaweza pia kushiriki na mimi ama kunifuata kwenye mitandao ya kijamii, Ezeshama 255 kwenye Facebook, kwenye Instagram, lakini pia kwenye mtandao wa X ni hivyo hivyo pia. Lakini pia unaweza ukaifuata TBC Taifa kwenye Instagram, kwenye Facebook, lakini pia kwenye X kwa jina moja tu la TBC Taifa. So leo kama ambavyo tumewahi pia kuwa na mchambuzi na mtaalamu wa masuala ya fedha, biashara na uwekezaji. Huyu ni Ezekiel Kuhoga kutoka OQP Community Network kutoka nchini Finland, ambaye ni Mtanzania lakini anafanya shughuli zake nchini Finland na amekuwa akitubless na madini tofauti tofauti hapa. Tumeshawahi kuzungumza mengi tu, lakini leo amekuja na mchongo mwingine, mchongo unaohusu soko la hisa. Nilimwambia kwamba vijana wamekuwa wanakimbia kimbia baadhi ya vitu, pengine kutokana tuna dhana ama imani ambayo wanakuwa nayo kwamba jambo hili pengine sisi hatuliwezi, lakini nikasema kuna haja ya kuwasanua na mchongo huu wa soko la hisa ili kujua kwamba na wao pia wanaweza wakafanya kitu kwenye eneo hili, na hiyo ikawa ni njia ama ikawa ni tobo la wao pengine kutoboa ama kutokea. So pamoja na umbali tuliokuwa nao kutoka Tanzania mpaka Finland, lakini hii haituzuii kupata madini haya. Nimeamua kumtafuta Ezekiel Kuhoga kutoka Finland na tunapiga naye story kwenye Kona ya Vijana ili atuambie. Na kwanza natamani kufahamu ndugu yangu Ezekiel kwamba tunapozungumza kuhusiana na hisa, hisa ni kitu gani hasa?
Kabla sijaeleza maana ya hisa ni nini, nadhani itakuwa vyema nikaweza kuelezea limetoka wapi hili wazo la hisa, na hii ninaamini itamrahisishia msikilizaji wetu kuweza kuelewa kwa urahisi zaidi. Na hisa kwa Kiingereza inaenda kwa majina mawili, unaweza ukatumia neno share ama ukatumia neno stock, na stock ni pale ambapo kunakuwa kuna share kutoka kwenye kampuni zaidi ya moja. Sawa. Na kwenye kuelezea sasa hili wazo limetoka wapi, nitatumia historia ama story ambayo imetajwa kwenye kitabu kimoja kinaenda kwa jina la Learn to Earn. Hichi kitabu kimeandikwa na Bwana Peter Lynch pamoja na John Rothschild. Sasa najua kuna watu wengine wanaweza wakazungumza kwa nini anatumia mfano wa Ulaya na badala ya Afrika. Na wote tunafahamu kwamba Afrika pia tayari kabla ya wakoloni kuja tayari kulikuwa kuna biashara zinaendelea hapa za Waafrika wenyewe wakiwa wanafanya biashara na Wahindi na watu wengine pia kutoka Afrika Magharibi na vitu kama hivyo. Sasa nadhani kwa sababu moja ama nyingine sehemu kubwa sana ya historia imefichwa. Kwa hiyo inawezekana pia hii mifumo ilikuwepo Afrika. Ila binafsi sijafanikiwa bado kuweza kupata habari. Kwa ndio maana nitatumia mfano wa Ulaya. Sasa kwa Ulaya inasemekana miaka 1600 ilikuwa kwamba ili captain aweze kupata fursa ya kwenda kwenye nchi nyingine ama kisiwa fulani ambacho kinahisiwa kuwa na malighafi fulani, labda ardhi yake ni nzuri ama kuna madini, huyu kapteni ilibidi atafute namna ya kupata fedha. Fedha kwanza kwa ajili ya ujenzi wa meli, lakini pia kwa ajili ya kujikimu na mahitaji wakiwa safarini. Na watu wakubwa ambao walikuwa wanahusika utoaji wa fedha walikuwa ni wafalme kipindi hicho, lakini pia kulikuwa kuna wale watu ambao walikuwa ni matajiri tayari wa kipindi hicho, wanamiliki mali nyingi. Sasa unakuta kama wamechangia hata kama ni nusunusu kwenye ujenzi wa meli, na ile meli ikaenda ikagundua hizo faida katika eneo fulani, basi zile faida zote ambazo zimegunduliwa katika hilo eneo zinakuwa zinagawanywa kufuata uwiano wa namna hao watu walivyokuwa wamechanga fedha. Sasa Huo ndio mfumo ambao umekuwa ukiongoza mambo haya ya hisa, kwamba kama ulichangia nusu nusu, basi hata kama hii faida itakuwa ni ya muendelezo, watahakikisha kwamba faida hiyo inakuwa inagawanywa kwa ule uwiano wa watu ambao walikuwa wamechangia. Sasa tukirudi kwenye upande wa biashara, katika upande wa biashara hapa tunakwenda kwenye ule mfumo wa makampuni. Ukianza kufungua biashara yako kwa mfumo wa kampuni, huwa kuna utaratibu wa hisa. Hata ukienda pale BRELA utakutana na hicho kitu. Sasa katika utaratibu wa hisa kuna form fulani ya kampuni inaitwa Private Limited Company. Wakati biashara yako iko kwenye hii form ya private, mara nyingi mnaweza mkapata mtu mwekezaji ambao huwa wanatumia jina la Kiingereza angel investors. Hawa angel investors ni mtu ambaye anakuwa ana pesa nyingi sana ambazo anaziweka kwenye kampuni fulani. Ila huwa inafika mahala kampuni ambapo unakuta labda imeshaanza kufanikiwa, imefika kwenye level nzuri ambayo wanajua ukuaji utakuwa mzuri, lakini baadhi ya wale wawekezaji wakubwa huwa wanataka kutoka katika hiyo kampuni ili labda akafanya mambo mengine. Sasa lazima kuwe na mfumo ambao utawezesha kwamba huyu ambaye aliwekeza pesa nyingi sana kwenye kampuni anavyotoka asije akaathiri utendaji wa kampuni kwa kuondoka na kiwango kikubwa cha fedha. Kwa hiyo inabidi iwekwe namna ambayo watapatikana watu wengine ambao watakuja kuziba hili gepo ambalo huyu mwekezaji mkubwa anaondoka. Sasa ndio wanafanyaje? Kuna kitu kikaja kuwa introduce kinaitwa initial public offering. Maana yake wanafungua mlango kwa watu wote ambao wana uwezo wa kuchangia hata kama ni kidogo kidogo, ili huyu ambaye anatoka mwenye kiwango kikubwa cha fedha aweze kupata fedha zake na atoke afanye mambo mengine. Hivyo ndivyo mfumo wa hisa ambavyo umekuja. Sasa tunakuja, hisa ni nini? Kwa kuzingatia hayo maelezo ambayo nimeyatoa, hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni. Kwa hiyo wewe ambaye unakwenda kununua hisa leo hii ni sawasawa na yule mtu ambaye sasa anachukua nafasi ya yule ambaye nimetoka kumuita angel investor, yule mtu ambaye alikuja kuifadhili kampuni. Anavyotoka wewe unakwenda kuchukua nafasi yake. Labda tofauti yenu ni kwamba yule angel investor aliweka kiwango kikubwa sana cha fedha peke yake, ila wewe unavyokwenda kununua hisa unashirikiana na watu wengine wengi sana kuifadhili kampuni fulani. Na mnavyokuwa mnaifadhili kampuni fulani, maana yake kila faida inayopatikana kwenye hiyo kampuni inapaswa kuja kwa wote ambao mnahusika kwenye kuifadhili kampuni. Kwa hiyo na katika kuifadhili kampuni ninyi pia mnakuja kuhesabiwa kana kwamba nani na ninyi ni wamiliki wa hiyo kampuni. Labda kiufupi, hivyo ndivyo hisa inavyokwenda, na ndiyo maana ya hisa. Maana yake ni umiliki wa kampuni fulani ambayo iko open kwenye public ama kwenye watu wote kuweza kushiriki.
Kwa maana hiyo sasa tukizungumza soko lenyewe la hisa tunaweza tukasema ina maana gani hii?
Soko la hisa niseme ni jukwaa ambalo linaunganisha kampuni zote ambazo zimeshafika hatua ya kuruhusu umma kuweza kushiriki kwenye kufadhili hizo kampuni. Sawa. Kwa hiyo kwa mfano hata hapa Tanzania zipo kampuni ambazo tayari zimeshakidhi hicho kigezo, zinapokea fedha kutoka kwa umma mzima ili kuweza kufanya mambo yao. Kwa hiyo sio kila kampuni inaweza ikapokea hizo fedha za umma. Sasa katika hili soko la hisa, kijana anaweza kuwekeza katika namna kubwa mbili. Namna ya kwanza ni kwa kuwekeza moja kwa moja kwenye hiyo kampuni ambayo tayari imeshajiandikisha katika soko la hisa. Sasa kwa upande wa hapa Tanzania maanake kuna soko la hisa la Dar es Salaam, Dar es Salaam Stock Exchange. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kwanza, unawekeza moja kwa moja, lakini kuwekeza moja kwa moja haimaanishi lazima uende sasa kwenye kampuni yenyewe, lazima ufuate utaratibu fulani ambao umeshawekwa. Na huu utaratibu labda kifupi ni kwamba unamtafuta mtu ama kampuni ambaye ni broker amesajiliwa. Huyu ni dalali ambaye amesajiliwa na ndiye anakaa kama mtu wa katikati unapotaka kununua hisa zako kutoka kwenye kampuni moja kwa moja. Hiyo ni namna ya kwanza, lakini namna ya pili ni kijana anaweza akawekeza kupitia wasimamiaji wengine wa fedha. Maanake kuna watu ambao wao ndio wanajua makampuni ya kuwekeza, lakini Wanaamua kukusanya fedha kutoka kwa watu wengine, halafu wao ndio wanawekeza. Halafu zinapopatikana faida wanazigawanya hizi faida kwa wale watu ambao wameshiriki kutoa hizo fedha. Mfano mmojawapo ni kama UTT. UTT ingawaje kwa sehemu kubwa anawekeza kwenye kitu kinaitwa bonds ama hati fungani, lakini ni mfumo wa namna hiyo kwamba anachukua fedha za watu mbalimbali, hasa sasa wale ambao wao labda hawajiamini ama hawana ujuzi wa kutosha kwenye soko la hisa. Anaamua kuchukua fedha zao anawekeza, kwa sababu yeye tayari ana watu ambao wana ufahamu, wana ujuzi na wanajua namna ya kuweza kusimamia hizi fedha katika huo uwekezaji. Basi wanafanya hizo kazi, halafu inapopatikana faida basi wanakuja kurudishiwa hao watu ambao wameweka fedha zao. Kwa hizo ndizo namna kubwa mbili ambazo kijana anaweza akawekeza kwenye soko la hisa.
Bana, kumbe ni bonge moja la mchongo ambao nadhani unatufaa sana vijana hapa, na hakuna haja ya kuwa na imani kwamba pengine mpaka uwe na mkwanja mkubwa ndio unaweza ukawekeza kwenye soko la hisa. Lakini faida zake zikoje? Moja kwa moja najua umeelezea hapa hisa maana yake nini, soko la hisa lenyewe likoje pia, lakini twende moja kwa moja kwenye faida ili kijana aelewe kile ambacho tunakizungumza hapa.
Kwa haraka haraka naweza nikataja faida kubwa tatu ambazo mtu anaweza kuzipata kwa kuwekeza kwenye soko la hisa. Faida ya kwanza, wataalamu wa fedha ama wawekezaji katika ile soko la hisa wanasema hii ni namna nzuri ya kujijengea mpango mzuri wa kustaafu. Kwa Kiingereza wanaita retirement plan. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba kama umeanza kuweka fedha na mpango wako ni kuweka fedha kwa muda mrefu, unavyofika ule umri ambao ni wa kustaafu, sasa miaka ya labda ya 70, 80, 90, kipindi hichi ni kipindi ambacho uwezo wako wa kuzalisha mara nyingi unakuwa umeshuka sana. Kama ni sehemu za kufanya kazi, basi watakuambia pumzika. Sasa kipindi hichi kama ulikuwa umefanya vizuri uwekezaji wako, ni rahisi sana sasa ukapata namna ya kujikimu na mahitaji ya kila siku. Na nadhani wote tunajionea wazee wetu wengi sana wanapata shida sana kwa sababu hawakuwa na namna nzuri ya kuhifadhi fedha ambazo zinakuja kuwasaidia mbeleni. Kwa hiyo ni rahisi sana kutumia huu mfumo wa hisa kuliko hata kuweka hela benki. Kuweka hela benki inabidi utumie nguvu ya ziada kuitunza mpaka wakati huo, lakini pia licha ya kutumia nguvu ya ziada usiitumie, lakini bado kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikaichukua pesa yako, ikiwemo taxes, ikiwemo kushuka kwa thamani ya fedha na vitu kama hivyo. Faida kubwa ya pili ni kwamba inatajwa kama kwamba ni namna rahisi zaidi ya mtu kuwa tajiri. Sasa hii wanaweza wakailinganisha labda na mtu ambaye anafungua biashara. Kufungua biashara kunahitaji nguvu kubwa sana, lakini ukianza kuwekeza kwenye biashara ambazo tayari zinaendelea, tayari zimeshaonekana kwamba zinaingiza faida, hii inakuwa ni namna yako rahisi sana ya kujiongezea thamani ya kifedha. Na kwa namna gani? Namna ya kwanza, sehemu ya faida ya kila kampuni ambayo inatengenezwa inarudi kwako kama mfadhili. Kwa hiyo hii inakuwa inaongezeka kila siku pesa yako ambapo ipo kwenye hiyo kampuni. Lakini zaidi ya ile faida, thamani ya hisa yako ambayo unaimiliki kwenye kampuni fulani huwa inaongezeka pia mwaka hadi mwaka kulingana na faida ambayo kampuni hiyo inakuwa inatengeneza. Kwa hiyo kwa mfano kama kuna mtu alinunua hisa yake tuchukulie miaka ya labda 2000. Mwaka huu 2024, labda hisa yake alinunua kwa shilingi 500, mwaka huu 2024 anaweza kukuta tayari imefika labda hata kwenye labda hata 1500 au hata 2000 au mpaka 4000. Nadhani hisa kama za NMB zinataja kufika maeneo kama ya 4000 hivi. Kwa hiyo unakuta sasa kama ulikuwa unamiliki tayari hisa zako za kutosha, upandaji wa hii thamani tayari inakusababisha uwe unamiliki kiwango kikubwa sana cha fedha ambacho kimewekeza sehemu fulani. Lakini faida kubwa ya tatu, hizi fedha una uwezo pia wa kuzitumia kama sehemu yako ya dharura. Huwa inatokea wakati fulani kuna dharura ya kifedha inakuja kuwa kubwa sana. Sasa kama ulikuwa umeshawekeza kwa muda fulani na kiwango chako cha fedha kimekuwa kikubwa kwa namna fulani, imetokea dharura ya kifedha ambayo inahitaji fedha nyingi sana, huwa ni rahisi ukauza sehemu ya uwekezaji wako ambao ulikuwa umeshaufanya na hiyo fedha yako ikakusaidia kuweza kukidhi dharura fulani.
Lakini ukizungumzia faida pia, pengine hasara pia ipo, labda unaweza pia ukatuambia, maana unasema kila lenye faida pia halikosi hasara. Hasara zipo pia.
Labda nitaelezea hasara mbili ambazo unaweza ukazipata kwa kutokuweka fedha kupitia soko la hisa. Ya kwanza ndo nimezungumza kidogo kwamba namna nyingine za kuweka fedha, labda kuweka fedha benki kama savings, ni kwamba kuna charges nyingi, kuna kupotea kwa thamani ya fedha. Ni lazima utajikuta mwisho wa siku unapoteza fedha kubwa sana. Mtu ambaye aliweka 10,000 yake mwaka 2000, leo hii haiwezi kuwa na thamani ya 10,000 tena. Labda unaweza kukuta sasa ni 4,000 ama 5,000, na ushahidi ni kama labda tu kwenye bei ya kiberiti. Bei ya kiberiti mwaka 2000 ukilinganisha na leo, nadhani utapata majibu kwamba ikoje. Kwa hiyo unakuta ile fedha ambayo ulikuwa unanunulia kiberiti wakati ule 2000 huwezi kununulia kiberiti leo. Kwa hiyo ni hasara ya kwanza ya kutokuweka fedha kwenye soko la hisa. Lakini hasara ya pili ni kwamba kisaikolojia ni rahisi sana kujitenga na fedha ambayo umeiwekeza kuliko ile fedha ambayo unajua kabisa iko benki na una uwezo wa kuipata muda wowote. Ni ngumu sana kwa sababu dharura za fedha zile za kawaida za maisha huwa zinakuja kila siku. Hata mimi binafsi nimeshajaribu mara kadhaa, unaweka fedha pembeni lakini inatokea hili unajikuta umeitoa, una save fedha unatoa, una save fedha unatoa. Lakini ukifanikiwa kuhifadhi katika kampuni fulani kama hisa, kisaikolojia inakutenga na zile fedha na ni rahisi ukakaa hivyo muda mrefu kama utakuwa umepata elimu nzuri ya uwekezaji wa hisa.
Sasa hii dhana ambayo inakuwepo kwa vijana kwamba pengine swala la uwekezaji kwenye hisa labda ni kwa watu wenye pesa nyingi, matajiri wakubwa ambao labda wao ndio wanafaa kuwekeza. Hii ikoje?
Uwekezaji katika soko la hisa sio kwa ajili ya matajiri peke yake. Hii ni mlango ambao huwa unafunguliwa kwa umma wote. Na hii ni moja kati ya taarifa ambazo ni adimu sana, zinasababisha watu wengi wamekuwa wakikaa mbali na uwekezaji wa hisa kwa sababu wanaamini kwamba huu ni uwekezaji wa watu ambao tayari wana kiwango kikubwa cha fedha. Si kweli, sio lazima mpaka uwe na kiwango kikubwa cha fedha, na hii inashauriwa hata kwa wale watu ambao wako chini bado kwenye mambo ya fedha. Ukianza kuwekeza kwenye soko la hisa mapema, hii ni fursa ya wewe kuanza kukaa vizuri katika eneo lako la kifedha kwa sababu ambazo nimeshazitaja hapo awali. Kwa hiyo hata kama haujaanza kupokea mshahara mkubwa bado na vitu kama hivyo, una uwezo wa kuanza kuwekeza katika soko la hisa. Cha msingi ndio hicho, nenda kwa hawa madalali ama brokers, alafu baada ya hapo wao watakueleza kwamba sasa labda kampuni hii unatakiwa labda umiliki hisa 10 kwa kuanza. Na hisa mara nyingi unakuta labda moja ni 500, nyingine labda ndio hivyo 700, 900, 1000. Kwa hiyo unaweza kukuta una uwezo wa kuanza hata na 10,000 yako ama 20,000 ukaanza kumiliki hisa ya kampuni fulani.
Tuende kwenye break fupi, tukapate burudani hivi. Alafu tukirejea hapa itakuwa ni nafasi ya kusikiliza hatua za kufuata sasa ili kuingia kwenye mchongo wenyewe, mchongo wa soko la hisa. Mimi na wewe tunatakiwa tukawekeze kwenye hisa, ndugu yangu. Tukirejea hapa itakuwa ni hatua za kufuata.
Naitwa Maarifa. Simshirikishi mtu.
Say what?
Simshirikishi mtu. Simshirikishi mtu. Nyimbo zangu kwa sasa sishirikishi mtu.
Come on.
Simshirikishi mtu.
Say what?
Simshirikishi mtu. Simshirikishi mtu. Namaliza mwenyewe, sishirikishi mtu. Nipo na Rushton studio Kinondoni, kusikiza beat naona kabisa anakaa moni. Alichonijibu sijui ni malengo yaoni, eti kurekodi mpaka twende majengo sokoni Dodoma. Noma chonde oi pisha kaona chap ni mcheki Konde Boy teacher hakunificha, yani pale pale akanambia madini sawa na taletale vita. Hapo ndipo nikaona nafasi kifanya na Nandi views taongeza kwa kasi. Sasa sijui ni wasiwasi, akasema mpaka kamuulize Billnass Zuchu, akasema safi ataimba na wimbo ameupenda atatimba. Siku ya kurekodi ikatokea shida, napiga simu mara kapokea Simba. Simshirikishi mtu.
Say what?
Simshirikishi mtu. Simshirikishi mtu. Nyimbo zangu kwa sasa sishirikishi mtu.
Come on.
Simshirikishi mtu.
Say what?
Simshirikishi mtu. Simshirikishi mtu. Namaliza mwenyewe, sishirikishi mtu. Kolabo kubwa kama Tetema au Mandakiwe, kamcheki janja tupige kama chaiwe.
Nipo batani, mambo ya miziki nsiambiwe. Mwaka huu stoi ngoma liwalo na liwe.
Au Ni mcheck Ben, hatukosi trend, tutaenda ta top 10. Maana kuhusu Msechu msikilizeni, wimbo wa mapenzi ila mistari ya kampeni. Nikaiwazia singeli, kamcheck Makabila, ndo nikamini yule mwanangu ni bila bila. Kwanza ana hila, pili ana hasira, mziki ya umlipi kageuza mapenzi kuwa ajira. Nikaona Roma tutaua yani, sa kutoroka Marekani ananijua nani? Zamani ningemshirikisha Marijani, ila uhai kama moshi ukienda urudi yani. Simshirikishi mtu.
Say what?
Simshirikishi mtu. Simshirikishi mtu. Nyimbo zangu kwa sasa sishirikishi mtu.
Come on.
Simshirikishi mtu.
Say what?
Simshirikishi mtu. Simshirikishi mtu. Namaliza mwenyewe, sishirikishi mtu.
Sawa, Bwana Ezekiel, wewe umekuwa na uzoefu mkubwa pia kwenye eneo hili ukiwa unatoa elimu na wamenta vijana kwenye maeneo tofauti tofauti. Natamani sana utuambie moja kwa moja ni hatua gani zinafuatwa sasa, yani zile hatua za kufuata sasa kwa kijana ili kuanza kuwekeza kwenye soko la hisa.
Hatua naweza nikasema ziko tatu ambazo unatakiwa uzifuate, na hapa nina assume kwamba ninaongea na wewe ambaye bado hauna ufahamu wa kutosha katika mambo ya hisa. Hatua ya kwanza ni kuweza kumjua dalali ambaye amepewa kibali katika eneo la soko la hisa la Dar es Salaam, ama kwa Kiingereza wanasema stock broker. Kwa hiyo huyu dalali ukishamjua, hatua yako ya pili inakuwa ni kwenda kumtembelea dalali kwa lengo la kupata taarifa zaidi kwamba sasa mimi niko interested kuanza kufanya uwekezaji kwenye soko la hisa, nifanyaje? Sasa huyu stock broker kulingana na maongezi ambayo mtakuwa mkiongea, atapaswa akushauri aidha uwekeze moja kwa moja, sasa kama ambavyo nimefanya mazungumzo hapo awali, aidha uwekeze moja kwa moja kwenye kampuni ama uwekeze kupitia mifuko ya pamoja. Lakini pia atakushauri unatakiwa uwe na tabia gani wakati unafanya uwekezaji wako, mambo gani uyategemee na vitu kama hivyo. Na huu ushauri kwa taarifa ambazo nimeshazipata kwa wale madalali ambao tayari nawafahamu, wanasema hizi huwa ni huduma ambayo inatolewa bila kugharimu chochote. Kwa hiyo hautalipishwa chochote kwa kupata ushauri. Lakini hatua ya tatu ni wewe kuweza kuanza uwekezaji wako kama ambavyo unakuta umeshauriwa, lakini wewe mwenyewe pia umeweza kufanyaje kuridhia. Lakini hizo hatua tatu hazitoshi. Hili ni jambo la nne au ni jambo tu la kuzingatia, ni kwamba ukishaanza sasa uwekezaji wako, ni vyema sasa ukaanza kujifunza taratibu ili kuweza kujua kiundani zaidi. Labda sio lazima ukajua sana kufika level ya mtaalam, lakini ni vizuri ukapata ABCDE kwamba sasa hivi uwekezaji wa hisa hivi ni kitu gani. Ukaanza kujifunza kuna kanuni za uwekezaji ni zipi, mambo gani uyategemee. Sasa hapa ndio kuna swala la usomaji wa vitabu, kuanza kutafuta mijadala mbalimbali ambayo inahusu mambo ya hisa, uwekezaji wa hisa, kuweza kujishughulisha na watu wengine ambao tayari wameshaanza kufanya hayo mambo. Kuna watu kama Mwalimu Emilian Busara, ni muda wa kuanza kutafuta video zake, ziko nyingi YouTube, ukamsikiliza anazungumzaje kuhusu uwekezaji. Kwa hiyo endelea kujifunza taratibu, lengo ikiwa ni kuweza kujua ni lipi la kutegemea na namna gani utakuwa behave. Na ukishapata hizo taarifa ndio ulinzi wako sasa kwenye uwekezaji wako. Labda kwa sasa hivi naomba niishie hapo. Asante sana.
Asante sana Bwana Ezekiel Kuhoga kwa kile ambacho umetubless kwenye Kona ya Vijana. Huu ni mchongo ambao kwa sasa ndugu zangu wa hapa kwenye kona tunakwenda kuanza sasa kuufanya ili kuhakikisha kwamba na sisi tunakuwa wawekezaji kwenye soko la hisa. Pengine kwa kuhitimisha, nini ambacho unacho cha kuwaambia vijana mwishoni kabisa hapa?
Labda ningependa tu kusema kwamba binafsi pia nimekuwa nikitoa elimu kuhusu uwekezaji wa hisa, na mimi nimetoa hii elimu hasa kwenye vitabu. Kuna kitabu kimoja kwa mfano kinaenda kwa jina la Intelligent Investor, kimeandikwa na Benjamin Graham. Huyu ni mmoja kati ya wawekezaji wa soko la hisa la Marekani la kipindi hicho kuanzia miaka ya 1900 nadhani 50 hivi. Sasa huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamesoma vizuri sana soko la Marekani, wamelijua lina behavior gani, na ni kitabu kizuri sana. Nimesikiliza pia speech za Warren Buffett na watu wengine wengi ikiwemo kama Peter Lynch ambaye nimetoka kumtaja hapo awali. Kwa hiyo kutokana na kujifunza kwa hawa watu wote, nimekuwa pia nikishare baadhi ya mafunzo haya katika chaneli ya YouTube ambayo inakwenda kwa jina la Mindsetting Initiative, ama unaweza ukatumia jina langu Ezekiel Kuhoga ukanitafuta YouTube. Ukinipata basi utapata pale mafunzo mawili matatu ambayo pia ninaamini yanaweza yakasaidia kuweza kukuongezea ufahamu fulani ambao utakusaidia katika eneo lako la uwekezaji. Kwa hiyo hii pia ni eneo lingine ambalo unaweza kujifunza, lakini pia nategemea huko mbeleni kuweza kujadili hata wale madalali, nikawajadili tofauti, nikaongea nao. Sasa hivi nimeshaanza kuwa na mawasiliano mazuri na moja ya madalali ambao wanakwenda kwa jina la Orbit Securities. Hawa ni watu wazuri sana, wanatoa huduma nzuri sana ya ushauri na watu wengi wamekuwa wakifurahia. Wamekuwa wanatoa huduma ya kuwanunulia watu hisa kwenye makampuni fulani na watu wengi wamekuwa wakifurahia. Kwa hiyo hawa ni sehemu moja wao ambao nimekuwa nikiwafahamu, lakini nitajaribu kuweza kufanya research pia kwa madalali wengine kuweza kujua na wao wanafanyaje. Kwa hiyo nadhani ningewashauri wasikilizaji wetu, kama unaweza, hebu jaribu kuifuatilia hii kurasa ya YouTube, halafu utaweza kujifunza vitu vile vitatu. Asante sana na niwatakia wakati mzuri.
Naam, nakushukuru sana Ezekiel kwa kile ambacho tumekizungumza hapa kwenye Kona ya Vijana. Umekuwa ni mtu mwenye mchango chanya kwenye Kona ya Vijana, na ndugu zangu ambao wanasikiliza Kona ya Vijana wamekuwa wakipata madini kutoka kwako, lakini pia kutoka TBC Taifa. Bila shaka tutaendelea kushirikiana vyema katika kuhakikisha kwamba tunawapa vijana maarifa, tunawapa vijana elimu katika mambo mbalimbali ambayo tukiyafanya kwa uzuri tunaweza tukatoka eneo moja kwenda kwenye eneo lingine. Msikilizaji, huyu alikuwa ni Ezekiel Kuhoga kutoka OQP Community Network, nikizungumza naye moja kwa moja kutoka nchini Finland, akitupatia madini juu ya soko la hisa. Nakushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana na niwatakia wakati mzuri.
Naam, mimi sina la ziada na kutakia usikivu mzuri wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa TBC Taifa. Mimi ni Ezekiel Shamakala ama Street Pastor. Nifuate kwenye mitandao ya kijamii Ezeshama 255 kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye X ni hivyo hivyo pia. Na hapo itakuwa ni sehemu nzuri ya mimi na wewe kupiga story na kubadilishana mawazo pia kuhusiana na vitu ambavyo vinatuhusu vijana. Bye bye.
Back. Talk away back, yeah. My people love me, yeah, talk your way back. Naipata love mtani, talk your way back. Kama kutoa iti mtani, talk your way back now. Kama kuhusu swaga baba, talk your way back, yeah. My people love me, yeah, talk your way back. Naipata love mtani, talk your way back. Kama kutoa iti mtani, talk your way back now. Kama kuhusu swaga baba, talk your way back, yeah. Mafanikio niliona on the way, yeah. It took me so long, we wanna wait, yeah. Madui kibao wali block my way, yeah. Namwomba Mungu kesho better day, yeah. I remember mama told me take it easy. I go my right, last money we busy. Yonja ya nyuma baba usulize. Ukiona kula unaomba usimalize. You're not alone, you got your home, yeah. Pick up your phone when you feel alone, yeah. I know you know that your dad is gone, yeah. Na wendo baba letu mkate home, yeah. Man on my mind, man on my mind. Na mtoto fine, na chupa you wine. Wengi nguo zimetustiri, ndo zimetupaka diri, so you know I'm down with it like woo woo. My people love me, yeah, took your way back. Naipata love ya mtani, took your way back. Kama kutoa iti mtani, took your way back now. Kama kuhusu swaga baba, took your way back, yeah. My people love me, yeah, took your way back. Naipata love ya mtani, took your way back. Kama kutoa iti mtani, took your way back now. Kama kuhusu swaga baba, took your way back, yeah.
Tangu nkonjuka naitwa famous way back. Nimeanza shika hizi bugana way back. Versace, Dolce and Gabbana, I'm not new to that. Kabla hizi za mchina janja janza kuzileta that. Been in the game since I was a teenager. Didn't know about no A minor, C major. But I said I'm gonna make my mama proud, nani meza. Now I live my life of this rap, I'm a legend. Alhamdulillah, I'm living my life. Na squeeze usipone unada, I'm busy in Dubai. Mo naitwa landlord na sijidai. Nilianzaga kwenye mjengo kabla ya ndai. Waliofili utani, now I'm living upstairs. Walidhani uwezekani, wamepotea. A cut from a different cloth, I got no pair. RPL Batmangwe.
My people love me, yeah, took your way back. Naipata love ya mtani, took your way back. Kama kutoa iti mtani, took your way back now. Kama kuhusu swaga baba, took your way back, yeah. My people love me, yeah, took your way back. Naipata love ya mtani, took your way back. Kama kutoa iti mtani, took your way back now. Kama kuhusu swaga baba, took your way back, yeah. Took your way back.